Jua njia, malaika wa Bwana anakushika mkono, anakushika mkono. Inatosha namna unavyoishi, shida unazopitia, nami ninapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeye aliyejenga madhabahu ya mateso, madhabahu ya mateso. Biblia inasema oh, watu wakamwambia mfalme, Gideoni amevunja madhabahu, Gideoni auawe, Gideoni apigwe, Gideoni apigwe. Baba yake na Gideoni akasema, mimi ndiye niliyejenga madhabahu, kwa nini Gideoni apigwe? Kama Mungu, kama Baali ameshindwa kuzuia madhabahu isipigwe, isibomolewe, kamuulizeni Baali. Mungu ameshindwa kujitetea, Baali ameshindwa kujitetea. Aliona madhabahu ikivunjwa, aliona madhabahu ikibomolewa, na leo Baali hatasimama, na leo wachawi, watu wabaya wanaokuchukia hawatasimama. Zile roho za uharibifu, roho za uharibifu, roho za mashetani zitashangaa wakati ambapo madhabahu yako, madhabahu ya mateso ikivunjwa, wale watoto wako waliosambaa hawaeleweki wanarejeshwa. Ile elimu wanayoikataa wataipokea kwa jina la Yesu. Ile fedha ambayo inapotea kila wakati haitapotea tena kwa jina la Yesu. Yale magonjwa ambayo haponi hautayaona tena. Ile huduma ambayo imeibiwa, ile karama, ile nyota inayotumiwa na wengine kupata heshima, kumiliki na utajiri inarejeshwa kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nahitaji kuona uende mbele za Bwana wakati ninakuja kukugusa kwa mkono wangu. Nenda mbele za Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, vunja hizo madhabahu. Sema mimi ni nyundo, sema mimi ni upanga, sema mimi ni rungu, sema ninabomoa, sema ninang'oa, sema ninaharibu, sema ninaangamiza kwa jina la Yesu. Chini ya bahari wanapigwa wasahiri, kwa damu ya mwana-kondoo nawapiga, kwa damu ya mwana-kondoo nawapiga, kwa damu ya mwana-kondoo nawapiga, kwa damu ya mwana-kondoo. Roho za mauti zilizowekwa kwenye madhabahu yao ninazipiga kwa jina la Yesu. Mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo ninaipiga. Imetumwa kuua huduma kwa jina la Yesu. Hiyo huduma inarejeshwa. Ile madhabahu iliyojengwa chini ya bahari inang'olewa, inavunja, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza ya Bwana hata kuangusha ngome, ngome zianguke juu.